Okay guys, let me show you how I mix my drums. First of all, I don't put anything in my drums. Vitu kama compressor na nini nini sijaziweka kabisa. Na drums zangu ni hizi hapa. Wow. So ziko clear, zina sound good. Sawa eh? Kitu ambacho ninachokifanya katika drums zangu, yani it's very simple. Hakuna trick za ajabu. Umeona bana, chukua nikifanya nimekati tu lows na vitu kama hivyo hapo, kama umeona hii snare nimeikata kidogo tu, kwa sababu ukikata sana snare na mtindo wa kupoteza uhalisia wake. Kwa hiyo nikaa nimeikata kidogo. And kwenye upande wa vitu vingine nikaa nimekata tu, nimeboost vitu ambavyo nilikuwa nahitaji kuboost kwenye kick hapa. Nikawa nimetumia hii doubler kwa ajili ya kuhakikisha ya kick yangu naipa punch kama ambavyo unaona hapo nimeiboost. Aha. So then kwenye upande wa hizi loops nimezikata lows na hamna kitu kingine ambacho nimefanya zaidi ya kuzikata lows kama ambavyo unaona nikiplay. See? So hizi spaces ndio tunaita unwanted space ambazo waga hazihitajiki kwa sababu zinasababisha beat inakuwa mud. Okay, so lazima hizo clear kutafuta space ya beat yako. So hizo ndio kitu ambacho kimefanyika katika hizo loops. I don't do anything. Umeona bana? Hizo hapo nikaa nimezikati, then baada ya hapo kama nilikuwa nahitaji loop yangu shine, basi nilikuwa na boost kwenye upande wa high. You see? So hizi ni clap zilikuwa ziko too dark, kwa hiyo sikupenda hivyo, nikaa nimeboost kidogo kwenye upande wa high huku kama ambavyo unaona. Lakini the last one things I put on my group bus ni kuzicompress sasa vitu vyangu vyote kwa wakati mmoja. Kama unapiga drums zako na huzitii katika group bus kwa ajili ya kuja kufanya final touch ya group bus yako, unafeli. Oho. So this is my group bus kama ambavyo unaona, yani zile drums zangu zote nimetia katika group moja kwa ajili ya kuja kufanya finalizing touch ya vitu vyangu. Kwa hilo pia lazima uzingatie, lazima ufanye final touch ya vitu vyako vyote ulivyovipiga, kwa sababu huwaga sometimes tunahitaji kufanya ma compression na nini na nini, lakini sometimes unaweza ukawa uhitaji, kwa sababu mimi hii beat yangu ina vitu vingi, kwa lazima nilifanyia ma compression na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo nitumia hii plugin katika kufanya utulivu wa beat yangu. So let's see. Let's see the all things together. Okay, let's see the drum solo. Wow. I like the way my drums bang. So you have to feel your music. If you don't feel your music, you're already dead. Okay. So see that? Unaona huu mshale jinsi ambavyo una bang? Why my phone is dancing? Why? So I just compress a little bit from here. Nimecompress kidogo tu ili kusudi vile vitu kutu, yani kuondoa ile hali ya disturbance ya vyombo vyangu. Kwa hiyo just compress kidogo tu ili kusudi kutuliza vitu vyangu, na I don't touch the other things. Sijagusa ratios ya tax nini. So hii ni very user friend ya compressor. Kwa hiyo hii ukihitaji pia unaweza ukaipata au ukaidownload na ukaitumia. Na kitu kingine cha mwisho ambacho nimetumia katika drums yangu ni hii hapa, inaitwa nini? Snooze. Yeah, Snooze hii ni noma. Hii unaweza kutumia kwenye vocal, kwenye kila kitu. So nikawa nimetumia preset moja inaitwa kwenye upande wa drums hapa, hii inaitwa drum, umeona hii huko inaitwa drum hush, drum room hush. That means they gonna kill all those frequencies ambazo zinakuwa hazihitajiki hapo. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya hiyo preset. Kwa hiyo inasaidia drums ku bounce, ku knock, na then zinakuwa katika msikiko mzuri. You understanding my point? So listen. Wow. Kitu cha kuzingatia, the good choice of sample, maniga. Don't forget that, because that is foundation of everything. You make the bad choice of samples, you make bad music. That's it. Thank you for watching.